Baada ya mwenye nyumba kuona panya anamaliza nafaka zake, aliamua kununua mtego wa panya na akautega. Kiongozi wa panya, jambo lile lilimpa huzuni sana, akapiga mbiu kuwatahadharisha na wengine akina kuku, mbuzi, ng'ombe kuwa waungane kutegua mtego huo. Alianza kwa kusema, kuna mtego jamani humu ndani, baba mwenye nyumba kaweka mtego jamani. Mr. Kuku akahoji, mtego wa nini? Panya akajibu, ni wa panya. Kuku akasema, huo mtego ni wa panya, mimi haunihusu. Bwana ng'ombe na bi mbuzi nao walijibu kama Mr. Kuku alivyowajibu kuwa, kwa hiyo we panya, pambana na hali yako, kwani huo mtego hautuhusu sisi, bali ni mtego wako. Basi panya akabaki kwenye mataa na hakupata msaada wowote ule, na mwisho wa siku ikabidi ajihadhari yeye mwenyewe kutokana na mtego husika. Siku moja anti nyoka alipita karibu na ule mtego na akaugusa, ndipo akanaswa mkiani. Mwenye nyumba akajua mhalifu wake ashampata, akapeleka mkono gizani ili achukue mtego wa panya na panya aliyenaswa. Ghafla akang'atwa na yule nyoka. Mwenye nyumba ilimbidi kupelekwa hospitalini kwa matibabu, na wakati anaendelea na matibabu, kwa mara ya kwanza kuku alichinjwa kwa ajili ya kitoweo cha mgonjwa. Kwa kuwa yule nyoka alikuwa na sumu kali sana, baadaye mwenye nyumba akafariki dunia. Then pale msibani ikabidi mbuzi na ng'ombe wachinjwe ili watu waliokusanyika kwenye ule msiba wapate chakula. Pata picha, mtego wa panya lakini uliua mwenye nyumba, ng'ombe, mbuzi na kuku, kasoro panya. Mwisho wa story. Kuna vitu ya kujifunza hapa. Cha kwanza, tusaidiane tuwapo na shida, sisi kwa sisi tuwe tunasaidiana, tuache ubinafsi. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, tatizo la mwenzako la leo, kesho laweza kuwa lako. Jambo la nne, tusifurahie mambo au matatizo ya wengine. Jambo la tano, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na jambo la mwisho, ni muhimu kuchukua tahadhari. Tumemwona pale Mr. Panya alichukua tahadhari. Ni muhimu kuchukua tahadhari.